Mohamed ameikopesha Simba, anaidai, umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu taarifa hiyo Haijasema anadai, sisi tunasema si haidai Simba, kwa sababu hiyo kazi ndio tuliifanya kwa kipindi chote, kwa sababu tulijua ipo siku atasema anadai, kwa sababu hakuna mtu aliyemzuia, kwa sababu tulishampa angalizo na tulishamwambia hii ni taasisi ya wanachama, hata kama sisi tutaondoka leo, kwa maana atakuja mtu mwingine kesho, atakuja kuifanya kazi hiyo transformation.
Ndio maana nasema hivi, Fikirini.
Kwa hiyo tuvumiliane, tunaamini tukiwa wamoja, tukitulia, kila kitu kitakuwa sawa inshallah. Huruma zinapokuwa zinanong'ona chini, maana yake ipo, sababu mtu anayekopesha si anatakiwa alipwe. Ukikopesha hujalipwa, maana yake utabidi uwadai, ufate taratibu za kulipwa.
Na hiyo hiyo pesa anayoidai ni hiyo milioni 87 ambayo ishawahi kuzungumzwa au kuna kingine?
Kwa hiyo Swala la kwenye katiba ya Simba ilikuwa kuna kifungu kinaitwa wahisani, umeelewa? Yaani inawatambua wahisani. Sasa yeye walivyoleta huu mfumo wakawaondoa kile kifungu cha wahisani, wakamweka yeye mbele.
Okay.
Bakhresa
Ndio.
yeye alilipa zile nyasi za Simba ambazo zililetwa kwa ajili ya uwanja wa Bunju.
Ndio.
Kama unakumbuka, si alizihifadhi kwa bonde juu ya house yake. Mwisho wa siku yeye alizilipia,
Oh, okay.
umeelewa? Bakhresa alikuwa anatoa hela ambazo zilikuwa wala hazionekani, yani alikuwa anatoa milioni 200, 300, umeelewa? 500. Simba kuna kipindi ilikuwa ina changamoto ya nanilii ya finance. Yule Patrick Kaimela kama unakumbuka, si alikuwa Azam,
Ndio.
akaja kuwa katibu wa Simba.
Ndio.
Kwa maana kipindi kile ilikuwa yeye, ilikuwa finance mshahara analipwa kwa Bakhresa, lakini na ile fedha ya awali imeingizwa, kwa sababu kipindi kile tunasema mifumo ya uwekezaji ilikuwa migumu kidogo, na ndio maana ikawa nini, ikawa ndio maana wale walikuwa wanaitwa wahisani, kwamba bwana tuna maana muhisani bwana, hapa tumekwama hapa, hem tusaidie kutuvusha hapa hapa tumevusha.
Ndio.
Na hata ile mkataba wa SportPesa uliingiwa kwa kukava mishahara ya wachezaji, kwamba kipindi kile mishahara ya wachezaji ilikuwa ni milioni 80 kwa mwezi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha milioni 80 ukafanya mara 12, maana yake ukawa unapata milioni 900 na milioni 960, mia tisa na milioni 900 na 960, umeelewa?
Ndio.
Kwa ile ikawa ndio inalipa mishahara na SportPesa akawa anatoa kwa kila mwezi, na kwa ulikuwa wachezaji wanalipwa.
Okay.
Kwa kila sponsorship na nini ilikuwa inatolewa kutokana na mfumo ulikuwa unatolewa, umeelewa? Yani walikuwa wanaitwa kundi la wahisani. Sasa kwenye katiba wakatoa kile kifungu kwenye vyanzo vya mapato. Kwa hiyo hata yeye Mohamed Enterprise, sio Mohamed Enterprise ilikuwa inakopesha na kwenye wenzake walikuwa wakitoa iandikwe, wao walikuwa wanafanya uhisani, yeye alikuwa akitoa inaandikwa kama ni deni,
Ala.
na ile hela ilikuwa inalipwa. Hiyo ilikuwa toka uongozi wa Aden Rage.
Kwa hiyo kwa kumbe yeye hatuwezi kusema kwamba alikuwa kama ni muhisani, alikuwa ni mkopeshaji sasa.
Mkopeshaji ele, lakini mkopo wake manake hauwi wa masharti, yani ni mkopo ambao alichotoa kinarudi, lakini wenzake walikuwa wahisani, kilichotolewa akirudi.
Sasa hapo tafsiri yake ni nini hasa kwenye hili ambalo linazungumzwa sasa hivi kwamba Mo Dewji Ameandika email kwa ajili ya kuikopesha Simba, kwa maana siku za hivi karibuni tumezungumza kwamba kulikuwa na mchakato wa dirisha dogo na za ndani zilikuwa nazungumzwa kwamba Simba walikuwa na haa kupata pesa na rais wa heshima ambaye ni mdhamini wa Simba kwa sasa amenuna atoi pesa. Hii ina tafsiri gani sasa kwenye masharti ambayo yanatolewa sasa hivi?
Ni uelewa. Simba ni taasisi ambayo taarifa zake za mapato na matumizi zinatolewa kwenye mkutano mkuu, sio kwa maneno ya miemko.
Ndio.
Katika mkutano mkuu ulishaeleza kwamba bajeti ya Simba mwaka 2025/26 ni bilioni 29. Katika bilioni 29 ilieleza mwekezaji atachangia bilioni 6 ambayo tayari ishatolewa na bilioni 23 itatoka kwenye vyanzo vya klabu, kwa maana unazungumzia wafadhili, unazungumzia ndio wao sponsor, unazungumzia haki za TV, unazungumzia merchandising kwamba bidhaa za Simba, mikataba ile, unazungumzia mapato ya uwanjani, gate collection kwa kila mechi zinazocheza. Kwa utaangalia Simba kwa mwaka inacheza mechi ngapi na kiingilio cha mapato ni kiasi gani, utakizidisha kwenye zile mechi 32. Kwa hiyo unaona kabisa hivyo ni vyanzo vya mapato ukijumlisha kodi ya majengo yake, ukijumlisha mauzo ya wachezaji, ukijumlisha vitu vingi, ndio maana vinaitwa vyanzo vya mapato ambavyo kitoto wao wakaona bajeti ya mwaka huu ni bilioni 29, lakini bajeti ya mwaka 2024/25 ilikuwa ni bilioni 25.
Ndio.
Sasa mtu anapokuja anasema kwamba fedha hazitoshi za usajili na ametoka kwenye mkutano mkuu na amesema bajeti hii inaenda kutekelezeka. Sasa hapo mimi naona kuna kitu inakuwa conflict of interest au kunakuwa na weakness kwenye masuala ya corporate governance. Yaani watu wanaendesha taasisi bila kufahamu taratibu za uendeshaji taasisi kwenye mifumo ya utawala bora. Corporate governance ni utawala bora katika ni masuala ya utawala bora sasa kwenye kampuni au kwenye taasisi. Kwa hiyo tunaendesha vitu bila kuelewa. Yaani wewe umetoka kwenye mkutano ukaeleza bajeti ni hii. Leo huu ni mwezi wa 11 umesema maneno hayo. Mwezi wa kwanza au wa pili unakuja kusema wewe huna hela ya usajili. Sasa ule mkutano kwa nini umesema una hela? Si ungesema huna hela? Kwa nini hayo mapendekezo yalikuwa unasema inataka kukopeshwa hayajatokea pale? Na bajeti ya usajili ni kiasi gani? Na gharama za uendeshaji ni kiasi gani? Ndio maana siku zote wanachama wana raise issue, wanahitaji audited report, taarifa ya mapato ya matumizi yaliyokaguliwa ili iweze kuwa na uthibitisho. Kuna maswala tunasema Simba Sports Club Company Limited sasa imekuwa kampuni, ndio maana ina bodi ya wakurugenzi. Mwenyekiti wa wanachama anaenda kuitwa makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ni kampuni ambayo inatakiwa ilipe annual corporate tax, ambayo ile annual corporate tax ni asilimia 30 ya faida. Mpaka leo haijulikani Simba Company Limited imeingiza faida kiasi gani na imeingiza hasara kiasi gani. Zaidi unasikia bajeti ya uendeshaji inapanda. Sasa hizo fedha zinapelekwa wapi? Zinaenda kufanya nini?
Ndio.
Au ndo tunaishia kwamba katika misimu hii ya kuongeza kwamba mpira pesa, tulikotoka bajeti tulikuwa tunacheza bilioni 3, 4, 5, 7, 9, 10, 12. Kwa kadri tunapopanda tunaongeza bajeti kwa ajili ya kuvunja mikataba ya makocha, kuvunja mikataba ya wachezaji. Kwa tunaziongeza fedha zisilenge kwenye matokeo ya maendeleo ya klabu, ni kwa ajili ya kuwafurahisha na kuwanufaisha watu.
Manake sasa hivi wakati ukiyazungumza hayo sasa hivi ni klabu ambayo bado haijabeba makombe. Kwa hiyo pesa yote ambayo imeongezeka kwa kiasi kikubwa Ni misimu hii minne ambayo bajeti yake imekuwa kubwa zaidi, lakini makombe na kufika katika hatua kubwa labda ni kwenye fainali ya Confederation Cup, unaweza wakazungumzia hapo, lakini vitu vingine mimi naweza kaelewa unachokizungumza.
Tunaposema ndo maana nasema Simba ni taasisi iliyokuwa chini ya ni taasisi ambayo ipo chini ya wanachama ambayo imesajiliwa chini ya sheria ya michezo ya Wizara ya Michezo chini ya BMT ofisi ya msajili.
Ndio.
Hiyo ni Simba Sports Club. Alafu kuna Simba Sports Club Company Limited ambayo imesajiliwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa hapa ndipo nani anafuja fedha ya mwenzake? Yaani hapa mchanganuo hauko sawa. Transformation tunaoitaka maana yake haitoi muongozo. Yaani ile ukiangalia roadmap yake haikuonyeshi kwamba unafika mwisho, inaonyesha kona nyingi, sio barabara imenyooka, kwa sababu kuna bajeti ya wanachama ambayo masuala yao yanapitishwa kwenye mkutano mkuu, ndiyo imependekezwa bilioni 29 na hawakusema hayo ya kukopesha. Kwa kama kungekuwa fedha haitoshi, nafikiri mrudie yale aliyokuwa anazungumza bwana fedha, na alirudia zaidi ya mara tano kuinsist kwamba bajeti ya Simba ni bilioni 29, mwekezaji toa bilioni 6, sio anatoa, ashatoa.
Na mwekezaji kashatoa hela tayari.
Na maana Simba pia inafahamika ina mikataba yake, mkataba huo
Lakini hiyo pesa ambayo mwekezaji anaitoa ni kwenye merchandise kwa maana ya ni mambo ya udhamini au ni mambo gani ambayo anatoa au ni hela ambayo anaitoa tu kwa sababu ya kusaidia Simba?
Ndio maana nasema Simba Sports Club ni taasisi ya wanachama. Sasa kuna labda hapa atazungumzia Simba Company Limited ambayo yeye mwenyewe ni director wa kampuni na wale wajumbe wake na saba ni board of the company, kwamba ni waajiriwa, ni board of the company. Kuna board of the director na kuna board of the company. Kwa hiyo wale ni bodi ya uendeshaji wa kampuni. Kwa hiyo labda hayo anayazungumza katika upande wa Company Limited ambayo hayo maswala yanahusisha wadhamini na yeye mwekezaji. Sasa hicho kikao sidhani kama kilifanyika official, na fili kama kingefanyika ripoti nyewe mngepata. Kwa hiyo yeye ameleta mapendekezo ambayo ya bodi yake na kamwandikia CEO ambao yeye ni board of the director. Sasa kuna vitu hapa unabidi uelewe.
Ndio.
Unakuwaje wewe director wa kampuni hiyo alafu una
Ulikuwa unasema kwamba bodi ambayo ilikuwepo kwa sasa maanake itakuwa itaondolewa sasa. Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Uzuri hapo nilichokuwa namaanisha ni kwamba kutokana na ofisi ya msajili kubariki maboresho ya katiba ya mkutano mkuu uliofanyika Oktoba, Novemba 2025, kwamba yale yanapoenda kupita, kwa sababu yalilenga kueleza kumfanya mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa wanachama kuwa ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kufanya baada ya kusoma mwekezaji kuwa wawekezaji na bodi ya wadhamini kuwa ndio wasimamizi wakuu wa mali za taasisi na mkutano mkuu ndio kuwa chombo chenye mamlaka pekee katika taasisi ambayo majukumu hayo yalipokwa na bodi ya wakurugenzi ambaye mwenyekiti alikuwa anatokana na upande wa mwekezaji. Sasa kwa sababu katiba itakuwa imepita, automatically yale yanakuwa null na void, maana yake anatakiwa sasa yawe terminated, kwamba uongozi huo ukiendelea kuwepo, maana yake ni uvunjaji wa kisheria na uvunjaji wa kikatiba. Na hapo ndipo mwenyekiti wa wanachama upande wa Simba Murtaza Mangungu anakuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi, kwa maana upande wa mwekezaji wanakuwa terminated, kwa maana mwekezaji yeye ndiye aliyeomba tenda as individual, ataingia kuwa mjumbe wa bodi kwa tiketi ya moja kwa moja.
Ndani ya kushirikiana na wajumbe nane wa wanachama kwa mujibu wa katiba ya Simba. Kwa hiyo na wawekezaji wengine watakaoingia wataingia hivyo hivyo kwa tiketi hiyo hiyo, na kwa sababu ya uelewa wangu kwenye masuala ya uwekezaji, kwa sababu Simba ina public interest, kwa hiyo tunategemea wawekezaji watakuwa sio chini ya saba, ingawa wanachama na wadau mapendekezo wanasema ni watatu kama wizara ilivyopendekeza. Ile ilipendekeza kutokana na wao BMT hawamwangalii Simba au Yanga, wanaangalia vilabu vingine, kwa hiyo wanatoa fursa kwa vilabu vingine. Lakini tukirudi kwenye public interest, wawekezaji watakuwa sio chini ya saba. Ndio maana Mohamed Dewji alipendekeza wajumbe saba kucomply na sheria ya public interest niyo hapo, kwa maana tutatarajia saba ambao ndio wakagawanya kwa 49 ambao kila mmoja atachukua saba saba. Kwa hiyo tunategemea mfumo huo, wale board of directors watakuwa ni majianti kama yeye mwenyewe mwekezaji Mheshimiwa Mohamed Dewji, ambaye kwa makubaliano sasa watakubaliana, tutaendesha mfumo kwa mwaka huu, wewe utakuwa mwenyekiti wa bodi ya mwenyekiti wa kamati ya ushindi. Kwa hiyo utapewa dhamana ya ushindi kama ilivyokuwa mfumo wa kamati utendaji ya mfumo uliopita kwamba marehemu Hans Poppe ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano.
Sawa.
Usajili anasajili yeye na ushindi anautafuta yeye. Kwa hiyo kwa hawa wawekezaji saba naamini kwa hiyo uongozi utashirikiana nao kwa njia hii, mwaka huu atapewa huyu, mwaka huu atapewa hii. Kwa hiyo mpaka mtu kijiti kinapomrudia yale malalamiko aliyokuwa analalamika yataondoka.
Sawa. Na pengine sasa kuhusiana na hili swala la Mo Dewji, hasa kwenye swala la kuikopesha Simba, kama kuna lolote.
Swala la ukopeshaji Simba ndo tunarudi pale pale. Kuna tafsiri mbili. Kuna wengine wanachama mashabiki wanafikiria au wadau wanafikiria kwamba huu mkopeshaji kwamba mwekezaji anadai kwamba anatakiwa alipwe, kwa sababu anayekopesha anatakiwa alipwe.
Kwa hiyo umesikia taarifa kwamba Mo Dewji anataka kulipwa?
Ni maneno ambayo ni sio, sijasikia mimi official, lakini kama yapo, kwa sababu kunapokuwa huruma zinapokuwa zinanong'ona chini, maana yake ipo, kwa sababu mtu anayekopesha si anatakiwa alipwe. Ukikopesha hujalipwa, maana yake utabidi uwadai, ufuate taratibu za kulipwa.
Na hiyo pesa anayoidai ni hiyo milioni 87 ambayo ishawahi kuzungumzwa au kuna kingine?
Swala la kusema kwanza, mimi siamini Mohamed anaidai Simba, kwa sababu Simba ni taasisi ambayo inaendeshwa ya wanachama, ambayo taarifa na zake zinatokana na mapato na matumizi. Kwa hiyo mimi kwa miaka yote nilohudhuria mkutano mkuu sijawahi kutoka 2010 na yani 16, 17, kwa sababu kulikuwa kuna nanili ambao ule mkutano ukawa na vurugu kidogo, ukaja mwezi wa 11, 12 katiba, ukaja mkutano 2017 mpaka 2025. Sijawahi kupokea ripoti ya mapato na matumizi iliyotangazwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama kwamba Mohamed anakopesha Simba. Hiyo midamu na nyinyi wanahabari ni mashahidi, kwa sababu ni huwa ni mnahudhuria mikutano.
Lakini si alisikika kuna kipindi alipiga hesabu kwamba anatoa pesa kiasi fulani kiasi fulani mpaka ikafikia bilioni 87 ambao Simba anadaiwa anatakiwa imlipe. Na hizo taarifa umezisikia. Jinsi ambavyo umezisikia wewe, umezisikiaje kama zilivyo?
Ndio maana nimesema Simba ni taasisi ya wanachama. Kwa taarifa yoyote official mimi kama mwanachama naipata kupitia mkutano mkuu wa wanachama. Sasa toka 2017 mpaka 2025 haijawahi mkutano mkuu ulidiriki kutamka Mohamed amekopesha Simba anaidai. Unaelewa?
Ndio maana nasema hivi, Fikirini, Ndio maana nasema kwa sasa ulichokisikia ni kipi? Hebu kizungumze ulichokisikia.
Kilichosikika na kinachozungumzwa ni kwamba ana mpango wa kukopesha Simba, na nishaeleza kwamba toka awali kwamba huo mpango wa ukopeshaji, yeye kumwandikia barua CEO, maana yake ni kutoelewa principle of corporate governance, kanuni ya utawala bora, kwa sababu yeye ni mwekezaji na yeye ni board of director. Anamwandikiaje barua? Wewe kampuni yako unaandikiaje barua mfanyakazi wako kwamba mimi nataka nikopeshe Simba? Anayetakiwa kuwafahamisha ni wanachama wa Simba.
Sawa.
Sasa kama hilo jambo halijafanyika,
Hilo nadhani ulilieleza kiunagaubaga sana huko nyuma na ulieleweka sana na ukatoa ufafanuzi. Kama kuna swala hili la kuidai Simba kama lipo, kama umeisikia hiyo taarifa au hiyo taarifa ya kuidai Simba ndani ya Simba hujalisikia kabisa, na lina ufafanuzi gani?
Ndio maana nasisitiza kama yeye anasema anaidai Simba ni kukeuka principle of corporate governance, kanuni ya utawala bora, kwa sababu wewe unapomdai mtu unatakiwa ukaseme ndani ya mkutano mkuu wa wanachama, kwa sababu wewe ulikopesha taasisi au kumkopesha mtu kwenye vyombo vya habari. Kwa kama hizo taarifa, hicho kitu kinamuondolea yeye principle of corporate governance, utawala bora katika mifumo ya utawala bora katika kanuni ya utawala bora. Na kama anadai, sisi tunasema si haidai Simba, kwa sababu hiyo kazi ndio tuliifanya kwa kipindi chote, kwa sababu tulijua ipo siku atasema anadai, kwa sababu hakuna mtu aliyemzuia, kwa sababu tulishampa angalizo na tulishamwambia hii ni taasisi ya wanachama, hata kama sisi tutaondoka leo, kwa maana atakuja mtu mwingine kesho, atakuja kuifanya kazi hiyo. Na hayo maneno aliambiwa na mzee Kilomoni na kufungua kesi mahakama ya Kisutu, na ile kesi ilikuwa ni kueleza kwamba structure ya Simba inayoenda kufanya transformation inaenda kuondoa ile nature na structure ya taasisi, kwa maana Simba inaenda kupokwa. Sasa ndio leo hichi ambacho kinaonekana kwamba hamna mtu anayeona Simba inaendaje, lakini wanachama na mashabiki walimbeza. Kile walichokibeza sasa kinarudi kisheria kuona kwamba hichi kitu hakiko sawa. Kwa hiyo sisi atakaporudi kusema anaidai Simba, mtu yeyote atakayesema anaidai Simba ambaye hajawahi kuleta taarifa zake kwenye mkutano mkuu wa wanachama, yeye atalipwa na wale aliowakopesha.
Kama walisaini kama mikataba mingine ambayo wanasaini ya kibiashara huko, kwani kuna shida?
Lakini Simba kama taasisi,
Si ni viongozi wa Simba ni wawakilishi wanachama?
Hiyo ni mali ya wanachama. Sasa wewe ukiwa mwanachama kama hujapewa taarifa, maana yake hayo yaliyofanyika mlango yatakuwa ni mlango wa nyuma, ama kwa faida ya klabu ama kwa maslahi ya watu. Lakini jambo lolote la watu linatakiwa lishirikishwe, na ndio maana wanachama wanalalamika kupatiwa audited report toka 2016 mpaka leo 2025 haijawahi kutoka audited report. Kwa hiyo maana yake hayo madai yake yeye haidai Simba Sports Club mali ya wanachama. Kwa wanachama wasiwe na wasi wowote kwamba mali ya Simba sio itazuiliwa itafanywa kwa ajili ya hiyo. Wanachama na mashabiki watasimama kwa ajili ya kuidefend Simba kwa sababu hajawahi. Na kama ana mpango pia wa kukopesha, ilitakiwa ionekane kwenye mkutano mkuu wa 2025 kwamba ana mpango wa kukopesha, kwa sababu bajeti ilishaelezwa na ikaonekana inajitosheleza. Sasa hayo yanatokea wapi?
Ndiyo. Kwa jinsi ya mambo yanavyoenda sasa hivi, unatazama huko mbele kinaenda kutokea kitu gani kwa mambo hayo yanayoibuka sasa hivi, wakati katiba imebadilika ndani ya Simba? Nini ambacho nadhani kinatokea, au kuna msukumo ambao unatokea kutoka kwa mwekezaji?
Kinachotokea ni sasa hivi kipindi cha siasa, kwa sababu viongozi wanamaliza muda wao mwakani mpaka mwakani. Kwa hiyo sisi tuna uzoefu na hii ilitokea kwa dalali kuambiwa elimu yake iwe ya form 4. Ilitokea kwa Aden Rage akagombana na uongozi wake wakampoti kuonekana awe nje.
Kwa hiyo ilitokea kwa Aveva na makamu wake Kaburu, imetokea hivyo. Kwa hiyo si kitu kipya kwenye mifumo yetu ya taasisi panapokuwa mwaka wa kukaribia uchaguzi. Kwa hiyo sisi tu mtazamo wetu Simba ni moja, nguvu moja, tushirikiane, tutoe tofauti zetu, tuondoe timu zilizokuwepo hayo makundi, tuwe wamoja, tuendelee kucheza ligi, tuendelee kucheza mashindano ambayo tutatakiwa kushiriki.
Lakini Fikirini, ukifikiria kwa haraka, unafikiri Mo pengine anaweza akakurupuka tu akasema hivyo, kwa sababu Mo ana wanasheria ambao wanafahamu kwamba moja mbili tatu, haki ziko hivi na hivi. Huenda kumbe alikuwa anafanya mambo, alikuwa anaandika na kumbukumbu ambazo baadaye akiziweka mezani anaweza akashinda hata mahakamani, kwa sababu alikuwa anaikopesha Simba pengine.
If you fail to plan, you are planning to fail. If you are failing to plan, you are planning to fail. Haijalishi wewe una akina nani. Kama plani yako ilikuwa inaenda kushoto, maana yake utakwenda kushoto. Vingi ambavyo vimefanywa Simba haviko sawa, na wao walikiri makosa kwamba mfumo wa uwekezaji ulitaka Simba isajili public company limited liability by guarantee, ambayo share ziuzwe public, lakini wanunuzi watokane kuwa na wanachama, ambayo hilo zoezi mpaka leo halijakuwa. Kwa hiyo wao wakasajili private company, ni mfumo wa watu wachache. Leo hii mwongozo umerudi, turekebishe. Sasa huo ushindi utamshinda nani wakati tayari legally wewe ulikuwa umeomba tenda as individual, sasa hivi umetengeneza joint venture na mkeo, sasa unakuja kusema unanishtaki vipi wakati wewe mwenyewe unakosa utu wa kisheria? Kwa hiyo hatutaki kusema mengi, tunasema kwa sababu wajibu wetu ni kuilinda Simba. Anachokifanya Mohamed Dewji ni wajibu wake kama mwanachama wa Simba, na ninachokifanya mimi na wanachama wengine na mashabiki wengine ni wajibu wao kama wanachama wa Simba, kwa sababu kwenye katiba ya Simba kila mwanachama ana wajibu wa kutekeleza yale majukumu ambayo itaisaidia Simba kufika kwenye hatua ya mafanikio.
Basi mimi ni kushukuru sana kwa mchango wako, na bila shaka watu watakuwa wameelewa kwa yale ambayo umeyazungumza, kwa sababu umefafanua kwa kina kabisa.
Shukran. Simba Sports Club, nguvu moja. Lengo letu hii transformation inatuchanganya kwa sababu huu mfumo kwa Afrika haujawahi kutokea, ndio tunajaribu kufanya transformation. Kwa hiyo tuvumiliane, tunaamini tukiwa wamoja, tukitulia, kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Asante sana, nakutakia wakati mwema.
Haya, asante ndugu yangu, majukumu mema na kazi njema. Poleni na changamoto mnazokutana nazo.
Asante.